Leo niko hapa kukufundisha njia rahisi kabisa na salama ya kuepuka ugonjwa wa UTI sugu pamoja na fangasi sugu. Tatizo hili la fangasi sugu na UTI sugu imekuwa ni tatizo ambalo linawasumbua wanawake wengi sana. Ulishawahi kujiuliza ni kitu gani kinapelekea ugonjwa huu ukawa ni sugu? Yaani hata ukienda hospitali kutumia dawa, baada ya muda tatizo linarudi pale pale. Hii ni kutokana na mfumo wa maisha na mazingira pamoja na maumbile ya mwanamke. Inapelekea sana tatizo kama hili kujirudia rudia na hatimaye likawa sugu. Kwa mfano, zipo sababu ambazo pia zinachangia hali hii. Matumizi ya vyoo vya public, yani vyoo vya kuchangia. Kulingana na mazingira na hali ya sasa, katika hali ya utafutaji lazima utatumia tu vyoo vya kuchangia. Lakini vile vile kuna nguo za kubana, lakini vile vile matumizi makubwa sana ya antibiotics, lakini vile vile kuna matumizi ya pedi. Kuna pedi ambazo zina nylon ambazo zinatunza vijidudu unapokuwa unatumia ile pedi na hatimaye kukupelekea wewe kupata nini? Kupata maambukizi. Sasa sababu kama hizi unakuwa huwezi kuziepuka kulingana na mazingira. Ipo njia moja tu ambayo ni njia ya kiasili kabisa. Ukiitumia njia hii itaweza kukusaidia kuzalisha bakteria wale wa ulinzi ili kukukinga usiweze kupata maambukizi haya, na utapona moja kwa moja UTI na utapona moja kwa moja fungus. Sasa njia hii ni salama kabisa, ambapo unachotakiwa kufanya ni kunipigia tu simu. Kama wewe ni mwanamke ambaye unasumbuliwa na tatizo hili la fangasi sugu, UTI sugu, nipigie simu kwenye namba hizo unazoziona hapo, nitaweza kukusaidia moja kwa moja. Au fika ofisini kwangu hapa Ilala Boma, utaonana na mimi na nitaweza kukusaidia njia rahisi sana itakayokusaidia kukuzalishia bakteria wazuri wa kukukinga na maambukizi ya ukeni. Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kushare na watu wako wa karibu video hii waweze kupata elimu hii na waweze hii njia hii iweze kuwafikia kwa wingi, ili kusudi uweze kujikinga wewe na wao kwa maambukizi haya ya fungus pamoja na UTI sugu. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umefurahia njia hii na utakuwa umeelewa vizuri na utakwenda kunipigia simu muda si mrefu. Asanteni sana. Majina yangu ni Aminata Katimba.